Wananchi wa kijiji cha Kichunjuu wilaya ya Mkoani Pemba wameiomba serikali kupitia Wizara ya Maji, Nishati na Madini kuwafikishia huduma ya maji safi na salama ya ZAWA ili kuondokana na usumbufu wa kukosa huduma hiyo. Wamesema hayo mara baada ya ujio wa naibu waziri katika kijiji chao, ikiwa ni katika mwendelezo wa ziara zake za kukagua vijiji tengefu vyenye ukosefu wa huduma hiyo. Aidha, wameshauri kuwa ni vyema wizara kuangalia suala la kuwafikishia huduma hizo kwa njia ya muda mrefu ili kuondokana na tatizo hilo.
Ni unyonge kwa sababu kisima hichi kiko karibu miaka yafika hata 30 au 20 pengine. Matumizi haya hapo. Hatujaona ziara ya kiongozi wowote kutembelea na kuangalia kijiji hichi tokea dunia yumbwe, hakujaletwa maji ya serikali hapa zao. Sasa mimi ombi langu ni moja tu. Hivyo mkikaa ofisini, tafakaruni sehemu kama hizi ili kuzipatia maji ya kudumu. Angalieni zile tunasema fursa zilizopo ili kuweza kuboresha haya maji kwa maeneo haya. Tuna masuala mawili. Tuna masuala ya mlima. Mkiweka tenki hamna haja ya kujenga mizee miumbi. Chanzo cha maji hichi kinatoka kule. Umeme upo. Ushaona? Mnaweza mkafaidisha vijiji vyote, hata cha Mtambile, Mtuhaliwa, chetu, Mkwajuni, Mpakani, kwa mradi ambao utafaiti. Angalieni saiti. Wale watendaji wasiwe wachovu, watembelee halafu wasikilize watu nini mawazo yao, mengine hufanana. Haki ya Mungu, tenki moja pale ukaliweka mlimani, kama kuna nia thabiti, vijiji vyote vilivyozungumzwa hakuna shida ya maji, wala hamtatembea tena hapo. Leo ingekuwa
Hata kuku nitauza nilipe maji, kwa sababu shida ya maji ni kubwa, au sio? Ukikosa maji, maji ni uhai, uogi, ufui, unywi, uoshei watoto, ufanye lolote. Kwa hiyo nitakapoingiza mfereji wangu wa ZAWA ndani, sitakatiwa, nitafanya bidii yote. Yule ambaye hataki kulipa basi atakuja zake kisimani, au vipi? Basi inshallah sisi tusaidieni hizo pampu, hata zikiwa mbili hakuna kosa.
tusaidie mbili.
Kwa sababu process ya kusubiri hatutegemei kama itakuwa miezi miwili mitatu.
Hii fursa ya kuja sijawahi kuiona isipokuwa mwaka huu.
Akizungumza naibu waziri Wizara ya Maji, Nishati na Madini, Mheshimiwa Zawadi Amur Nassor amesema wizara imeweka mipango mbalimbali katika kuhakikisha. Aidha, amewataka wananchi kuwa wastahamilivu sambamba na kutoa elimu juu ya kulipia huduma ya maji.
Hizi watu tuwaoneshe juhudi zetu kwamba tupo na tuna mipango nao. Kwa kwanza tutafanya hili ambalo kwa tutaliona ni tayari, tutawasaidia. Kisha lolo lisema ni rai inshallah, nadhani na wataalamu wajua hivyo. Tutawafikiria namna gani ya kuja kuchimba kisima huku. Saizi magari yetu yapo site yashaanza kufanya hiyo kazi. Kulikuwa kuna changamoto ya gari, lakini sasa gari tunalo la kuchimbia. Basi maeneo yote ambayo yana changamoto kama hizi yatanufaika na hivyo visima. ZAWA ina mpango mzuri tu wa uchimbaji visima. Hapa kwanza kushajihishana. Tukishafanya hilo zoezi, uwezekano wa kuwasogeza mpira mpaka kwenye jamii tukawekea mfereji upo. Kwa hiyo kila mwanajamii ahakikishe kama pale apata maji, sasa yale maji yalipiwe umeme, huduma ya umeme, ili sasa ule guarantee wa kupatikana. Kwa hiyo taaluma sasa mpeane huduma, hata tukaiweka sie. Kwa hiyo njia yetu ya muda mfupi, basi lazima kugharamia, jamii itatakiwa ifanyaje, ichangie. Mwajuana wenyewe ni mwangapi, na umeme ungetu pengine mkitia umeme wa 100,000 mweza tumia mwezi mzima.
Kutoka Pemba, Fatma Suleiman.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.